Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili njia panda kwa makabila 12 ya Israeli, ambayo kwa leo hii ni mnaowaita Maniga, Wahindi wekundu na Malatinos, ambao wamesambaa katika pande kune za dunia katika utumwa, kuwatumikia maadui yao au maadui zao, ambaye kwa sasa hivi adui yao mkubwa ni watoto wa Esau Edom, au kwa sasa wanajiita wazungu. Unaona, kwa jina rahisi ambalo wanafahamika kwa sasa wanaitwa wazungu, lakini kulingana na Biblia ni watoto wa Esau, ambaye Esau alikuwa ni pacha wake na Yakobo. Unaona? Kwa hiyo injili yetu inahusiana na toba. Injili yetu inahusiana na toba kwa sababu kwenye Biblia hicho ndo kitu kikubwa kinachoongelewa. Toba ndo kitu cha msingi kwenye Biblia kuliko kitu kingine chochote. Toba ndo kitu cha msingi kuliko miujiza unaoambiwa si ukapakwe mafuta wapi, sababu kupakwa mafuta kwako wewe hakukufanyi wewe jina lako kuandikwa mbinguni. Ndio maana Biblia inakwambia furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni, au mmehesabiwa miongoni mwa wateule. Alafu Biblia inakuongezea hapo hapo, inakwambia kufa ni faida, kuishi ni neema ya Kristo. Kwa nini watu wengi wanaogopa kufa? Watu wengi wanaogopa kufa kwa sababu hawaielewi Biblia. Unaona, wamedanganywa, wameambiwa kwamba ukifa sasa hivi unaenda kuzimu. Hakuna sehemu inaitwa kuzimu ambapo unaungua moto milele. Unaona? Kwa sababu ukisoma Agano la Kale lote hakuna sehemu imesema kuna kuzimu. Hakuna sehemu imesema fulani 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 bini fulani alifariki roho yake ipo kuzimu. Haya mambo ya kuzimu ambapo unaenda kuungua milele umeanza kuyaona kwenye Agano Jipya. Na hiyo ni kwa sababu ya kitu tunaita translation ya Biblia. Translation. Wakati wanaitranslate kutoka kwenye Kigiriki kwenda kwenye Kilatini, kutoka kwenye Kilatini kwenda kwenye Kiingereza, kutoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo injili yetu inahusiana na toba. Ndio maana Biblia inakwambia, unaona, kwamba nimewawekeeni njia mbili mbele zenu, njia ya kutubu au njia ya kifo. Unaona? Kwa hiyo hii ni Kumbukumbu la Torati 30:15, kama nilivyokuwa naongea kwamba Mungu ameweka mbele njia. Unaona? Mungu ameweka mbele yako njia, ameweka kifo na ameweka uzima wa milele. Uzima wa milele ni pale unapotubu, sio unapoombewa na kupakwa mafuta. Unaona? Kwa hiyo nitasoma, asema Kumbukumbu la Torati 30:15, anakwambia angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu amekuwekea mbele yako leo uzima, mema, mauti na mabaya. Kwa hiyo kwa maana nyingine Biblia inakwambia Mungu ndio analeta mabaya, sio shetani. Mungu anamtumia shetani kuleta mabaya. Kwa hiyo kanisani wanakufundisha kwamba shetani aligoma mbinguni akapigana na Mungu. Wewe nani anaweza kupigana na Mungu wewe?
Mungu ndio anamfanya shetani analeta mabaya, kama ilivyomtokea kwa Ayubu, kama ilivyotokea kwa Ahabu. Unaona, ukienda kusoma kwenye Wafalme wa Kwanza 22 kama sijakosea, jinsi Ahabu alivyofariki. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu ameweka njia ya uzima, mema, mabaya, kifo, kuangamia na hukumu mbele yako, ili uweze kupata njia ya mema au uweze kutembea njia ya mema ambayo kwa jina jingine tunaita njia iliyo nyembamba. Unatakiwa utubu. Unatakiwa utubu uache dhambi zako. Unatakiwa utubu uache dhambi zako. Ukitaka njia ya mabaya usitubu. Na mabaya ni mengi. Mabaya inaweza ikawa ni kifo, mabaya inaweza ikawa ni magonjwa, au mabaya inaweza ikawa ni mambo mengine. Kwa hiyo tunaendelea na mstari wa 16, anakwambia kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Mungu, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake, amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Kwa hiyo huyu ni Musa alikuwa anaongea na wana wa Israeli kwa niaba ya Mungu. Ndio maana ya nabii, unaongea na wana wa Israeli kwa niaba ya Mungu. Na hapa duniani manabii peke yake ni wana wa Israeli. Hakuna sijui cha Mwarabu sijui nani. Manabii wanatoka katika nyumba ya Yakobo ambao ni makabila 12 ya Israeli. Anakwambia upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wana wa Israeli walipofika kwenye ile nchi waliopewa kuimiliki, unaona, wakawa wanafanya mambo yao, unaona, wakawa wanafuata njia za mataifa, wakawa wanaenenda kama mataifa, wakawa wanaabudu miungu mingine, kwa mfano kama Baal, Molek na miungu kama hiyo.